Mimi Mgeni Jailani Jecha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Mgeni Jailani Jecha naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi wa mashtaka, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kushawishiwa hofu, upendeleo na chuki. Mimi Mgeni Jailani Jecha naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mkurugenzi wa mashtaka, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Ni matarajio yangu kwamba nikifika ofisini, kwanza ni kuweka mikakati mbalimbali inayohusu kesi zetu za jinai, hususan katika kesi za udhalilishaji ambayo imekuwa ni kilio kikubwa na kilio cha muda mrefu. Tukumbuke tu kwamba katika kutekeleza majukumu yake, mkurugenzi wa mashtaka anapaswa kufuata katiba, sheria na miongozo mingine. Hivyo mkurugenzi wa mashtaka, kwa idhini niliyopewa na katiba ya Zanzibar, nitatumikia wananchi wa Zanzibar kwa haki na kwa usawa na bila ya upendeleo wowote.
Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Mrajis wa Mahakama Kuu Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa sababu tayari mahakama tuko katika kipindi cha kufanya maboresho. Kwa maana hiyo ni kwamba changamoto tayari tumeshazigundua, lakini hivi karibuni tumefanya ile need assessment ya mahakama kujua kwamba ni wapi ambapo tunahitaji kwenda kufanya maboresho. Kwa sasa cha msingi sasa hivi ni kwenda sasa na kuzingatia kwamba namna gani tunaweza kutatua hizi changamoto ambazo tayari zimeshaibuliwa, lakini pia nyingine tayari tulikuwa tunazijua. Kwa hiyo ni kwenda tu kusimamia na kutekeleza majukumu kwa kufata zile miongozo ambayo tayari ipo.
Mimi Shaheen Fauz Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Shaheen Fauz Mohamed naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu mhasibu mkuu wa serikali, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Kipaumbele changu kwamba nitahakikisha kwamba kwanza kusimamia fedha za umma, na tukizungumza kusimamia ni katika misingi ya haki, misingi ya uwajibikaji na uadilifu kwa kila kiongozi ambaye atahusika na fedha za serikali.